Wanadamu tumekuwa tukitumia muda mwingi katika maisha yetu kumlaumu Mungu kwa ajili ya kitu ambacho tumekutana nacho. Huenda kitu ulichokipata haukutarajia kingekuwa hivyo, lakini tunasahau kwamba kuna wanadamu wengine wanatamani kitu ambacho wewe uko nacho au pungufu ya kile ulicho nacho. Langu jina ni Tanjana Francis. Baki na mimi hadi tamati ya makala hii fupi ambayo tutaangazia maisha ya Zanzimana Eli, kijana ambaye ametumia muda wake mwingi kuishi msituni na kula matunda na majani. Zanzimana Eli ni mtoto wa tano kwa mama yake, ambapo watoto wengine wote wanne waliweza kufariki dunia mara tu mama yake alipoweza kujifungua. Mama huyu alitumia muda mwingi katika maisha yake kupiga magoti na kumwomba Mungu aweze kupata mtoto hata mmoja ambaye ataishi naye katika maisha yake yote. Alimuomba Mungu apate mtoto hata kama akiwa ni mlemavu, yeye alikuwa tayari kumlea na kumtunza mtoto huyo. Na ndipo akaweza kubarikiwa kumpata Zanzimana Eli. Zanzimana Eli ni kijana mwenye umri wa miaka 22 ambaye anapatikana Afrika Mashariki nchini Rwanda. Kijana huyu maisha yake yote watu wamekuwa wakimcheka na kumsema na kumfananisha na wanyama mbalimbali kutokana na muonekano wake, tabia na hata utofauti alionao ukilinganisha na binadamu wengine. Zanzimana Eli amepata majina mbalimbali kutoka kwa majirani zake, ambapo wamekuwa wakimuita nyani, sokwe na wanyama tofauti wanaofanana na wanyama hao. Zanzimana Eli ametumia muda mwingi kukimbia, kujificha porini kwa ajili ya kuwakimbia majirani zake ambao wamekuwa wakimcheka. Amekuwa akila ya majani na matunda pale ambapo chakula kingekuwa hakipatikani nyumbani kwao. Mungu si Athumani. Nani alijua kama Zanzimana Eli angeweza kuyabadilisha maisha ya mama yake mzazi? Zanzimana Eli kwa hivi sasa ameweza kubadilisha maisha ya mama yake mzazi mara tu baada ya kituo cha habari kuripoti habari ya maisha yake ambapo alipokuwa akiishi msituni, na hatimaye kuchangisha mchango kwa ajili ya kuweza kumsaidia kijana huyu na mama yake kwa kupitia kampeni ambayo ilienda kwa jina GoFundMe campaign. Hivi sasa Zanzimana na mama yake wameweza kujengewa nyumba kutokana na mchango ambao uliweza kuchangishwa katika kampeni ya kumsaidia Zanzimana. Lakini pia si hivyo tu, ndoto ya mama Zanzimana Eli ilikuwa siku moja mtoto wake aweze kwenda shule, na hivi sasa Zanzimana Eli ameweza kupelekwa shuleni. Kampeni tuliyoianzisha ilifanikiwa. Watu kutoka sehemu mbalimbali duniani walichangia kupitia kampeni hiyo, na fedha ambazo tulizopata kupitia kampeni hiyo zimeweza kusaidia kubadilisha maisha ya Zanzimana na mama yake. Tunawashukuru wote waliochangia kufanikisha hili, alisema mmoja wa wawakilishi wa Afrimax. Kupitia kampeni hiyo wameweza kubadilisha maisha ya mama na Zanzimana mwenyewe kwa kuweza kuwapatia mahitaji mbalimbali kama vile chakula na malazi. Nafurahi sana mwanangu kupelekwa shuleni. Nafurahi pia kwa sababu ameyabadilisha maisha yangu. Ninawashukuru wote waliojitoa kwa ajili ya kutusaidia, alisema mama yake mzazi wa Zanzimana Eli mara tu baada ya ndoto ya Zanzimana Eli kupelekwa shuleni kutimia. Mama wa Zanzimana Eli hajawahi kujutia kuwa na mtoto huyu. Amekuwa akimshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wake na ameweza kumuona kama ambavyo anawaona watoto wengine. Alifurahi sana kukutana na watoto katika shule ambayo Zanzimana Eli anasoma, kwa sababu alisema anahisi kama yeye ni mzazi wa wale watoto kwa sababu wengi wanafanana na mtoto wake. Zanzimana Eli amekuwa ni mbaraka katika maisha ya mama yake. Tutumie nafasi yetu katika maisha yetu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile kidogo ambacho unakipata. Huwezi jua kinaweza kikawa ni baraka kubwa katika maisha yako kwa baadaye. Hayo ni maisha mafupi ya Zanzimana Eli, kijana ambaye ametumia muda mwingi msituni kula matunda na majani, lakini amebadilisha maisha ya mama yake mzazi. Hadi kufikia hapo nadondosha kalamu yangu chini, sina la ziada katika makala hii ambayo imeangazia maisha ya kijana Zanzimana Eli ambaye ametumia muda mrefu polini na kula matunda na majani. Makala hii imeandaliwa naye Beatrice Ndosi na kusomwa kwako nami Tanjana Francis. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike, lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Pia unaweza kutembelea tovuti yetu kupitia www.msasaonline.co.